Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na ni mara yako kwanza kusikia sauti mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video leo nitaonyesha namna ya kutengeneza makande yenye peanut butter ama yenye karanga, vyovyote vile utakavyopenda kuyaita. Kuna video nyingine ya makande ambayo nilionyesha namna ya kutengeneza makande ya nazi, itakuwepo hapo juu, link nitawaachieni, unaweza kwenda kuiangalia hiyo kama haupendelei karanga. Kama mnavyoona hapo, hivyo ndio vitu nitakavyotumia, nitakuwa na vitaji wakati naviweka kwenye sufuria. Na mahindi ambayo nitatumia hiyo sweet corn. Unaweza ukatumia mahindi yako tu ya kawaida ambayo yako kwenye kikopo, ni kama kikombe kimoja. Kwa maharage nimetumia vikombe viwili na mahindi hayo ya njano nimetumia kikombe kimoja. Nitaanza kwanza kwa kuweka mafuta kwenye sufuria. Nimeweka mafuta kama kijiko kimoja cha chakula cha mafuta ya kupikia, alafu nitaweka vitunguu. Utavikaanga vile vitunguu mpaka pale vitakapoanza kupata ile rangi ya golden brown. Alafu utawekea carrot. Kwenye haya makande leo sijatumia viungo vingi kama mtakavyoona. Kwa hiyo nitaweka carrot na nimezikata, nimejaribu kukata nene nene kidogo kwa sababu zitachemka kwa muda. Kama unapendelea kukata vikaroti vile vyembamba vyembamba vidogo vidogo unaweza kufanya hivyo. Baada hapo nitaweka na hoho. Alafu nitaweka na hiyo pilipili kwa ajili tu ya harufu. Nitaendelea kuviacha vikaangike vizuri, alafu nitaweka nyanya. Nyanya nimeweka nyanya moja tu. Kuna watu wengine hawapendelei nyanya kwenye makande, unaweza ukaacha, lakini mimi napendelea kuweka nyanya hata kwenye maharage. Kama umeona video zangu hata za maharage naikaga nyanya nusu ama kipande ama nzima. Kwa hiyo nimeweka nyanya leo moja nzima. Utafunikia mpaka pale nyanya itakapolainika ama pale itakapoiva, utakapoona nyanya imeiva vizuri, imeorojeka. Alafu utaweka chumvi kidogo, jitahidi kuweka chumvi kidogo maana yale maharage yaliyochemshwa yalikuwa yamekuwa chumvi. Kwa hiyo utaweka chumvi kidogo. Alafu utaweka sasa yale mahindi. Kama nilivyowaambia, kama hauna mahindi ya njano ama haupendelei ama hayapo karibu na wewe, hamna shida, ni makande, unaweza kutumia tu yale mahindi ya makande yale yanauzwa. Kikombe kimoja yawe tayari umeshachemsha. Na maharage kama mnavyoona tayari yameshachemshwa. Mahindi kikombe kimoja, maharage vikombe viwili. Kama unapendelea pia yawe sawa sawa, unaweza kufanya vikombe viwili vya mahindi, vikombe viwili vya maharage, vyote vile unavyopendelea. Ama kama unapenda maharage yawe yasizidi mahindi, unaweza kufanya vikombe viwili vya mahindi, alafu maharage ukaweka kikombe kimoja. Ukiona kama unakuwa ni kavu inaanza kushika chini, unaweza kuongezea maji, hamna shida. Alafu utafunikia uiache ichemke. Kama baada ya dakika 3 utaona kwamba imechemka vizuri. Pia unaweza tena kuongezea maji kama unaona maji yanaishilia, unaweza bado kuongezea kidogo tu, ili mradi tusiunguze chakula wala chakula kisishike chini. Baada hapo, kama mnavyoona, naitoa hii pilipili kwa sababu nimeona imeshalainika na kwa sitaki ipasuke, kwa sababu kuna watu wengine wanaokula hichi chakula ambao hawapendelei pilipili. Kwa hiyo nikaitoa nikaiweka pembeni, lakini chakula huwa tayari kinanukia vizuri, harufu ile ya pilipili ya mwendo kasi. Nimewasogelezeni hapo kwa karibu ili mpate kuona vizuri ilivyo. Kama pia hupendelei, kuna watu wengine hawapendelei ule mchuzi mwingi sana kwenye makande, kwa hiyo utapunguza tu kiwango kile cha maji. Sasa hii ndio peanut ama karanga tunaotumia. Hakikisha unaiwekea karanga yako maji, kama sio laini, unaiwekea maji pembeni, alafu unaichanganya vizuri, yani isiwe na mabonge bonge. Umeona pembeni, alafu ndio utakuja utaiweka sasa kwenye haya makande. Ukishaweka karanga kwenye haya makande, jitahidi usiachie mkono, yaani usiachie kuyakoroga kwa muda mrefu. Yaani unakoroga unaendelea kugeuza, kwa sababu karanga ina tabia ya kushika, ya kufanya chakula yani kishike kwa chini. Ukiacha utaona inaenda yenyewe inaseto kwa chini na shika. Kwa kama mnavyoona hapo, makande yako vizuri, yako tayari.
Utayaepua, utayasave kwa ajili ya kula. Unaweza ukala na parachichi kama unapendelea. By the way, comment hapo chini unapenda kulia makande yako na nini, ama shule ulikuwa unapenda kulia makande yako na nini. By the way, shule mimi nilikuwa napenda kuweka sukari sana na peanut. Kwa comment hapo chini unapenda kulia makande yako na nini. Pia kama ni mgeni katika hii channel, tafadhali usisahau kusubscribe. Kama umependa video hii pia like, inasaidia sana kwa channel yangu. Kama kawaida, tukutana tena wiki ijayo. Bye bye.